Kwa majina naitwa Vedatus Fabiani Nkonya, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Mitonto. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaishukuru kwa miradi iliyoletwa katika kijiji chetu, miradi ya umeme kupitia mpango wa umeme vijijini REA. Lakini kwa sasa hivi wananchi wamechimbiwa kisima, ambapo kwa kweli wakina mama walikuwa wanasumbuka sana kwa ajili ya kupata maji safi na salama. Kwa kweli mama tunamshukuru sana kwa uongozi wake imara na thabiti, kwa sababu alisema anamtua mama ndoo kichwani. Na sasa hivi wakina mama kwa kweli naamini watakuwa na furaha kubwa. Hata mimi wamekuwa wakinisumbua sana, wakiniulizia, mtendaji, mbona tunapata changamoto hizi, unatusaidia nini? Unatusaidia lini? Lakini nimewaambia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali sikivu, inawapenda watu wake, ni serikali inayowasikiliza na kuwatekelezea. Tupo kwa ajili ya kutumikia umma. Kwa hiyo sasa hivi wananchi tunawashukuru na tunaomba waendelee kuiamini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ipo kwa ajili ya kuwatumikia. Sambamba na hayo, nawashukuru viongozi ambao ni Mheshimiwa diwani wa kata ya Kijota na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini kwa kuendelea kutetea wananchi wao na kuhakikisha miradi hii inafika kwa wananchi wao. Tunaamini kabisa kweli wana lengo zuri la kuwatumikia wananchi wao, na tunawaomba wananchi waendelee kuwaamini na kuiamini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Katarina Samsoni, ni mkazi wa kijiji cha Mitonto. Nashukuru kwa ajili ya kutuletea mradi wa maji. Jamani, kwa kweli tulikuwa tunapata shida ya maji kipindi cha kiangazi. Tulikuwa tunahangaika, tunachota kwenye madimbwi, kwenye mito. Wakati mwingine tunatoka usiku kutafuta maji. Kwa kweli akina mama tulikuwa tunapata changamoto ya maji kijiji chetu cha Mitonto. Namshukuru diwani wetu wa kata yetu ya Kijota kwa kushirikiana na mbunge Mheshimiwa Ramadhani Ighondo kwa kutatua kero na changamoto ya maji katika kata ya Kijota. Kwa kweli Mungu awabariki sana.